Mtu akasema mimi nacheza sana mpira, usibishane naye, mtafutie cha ndimu, ambie piga danadana. Akianza ya kwanza kapatia, ya pili ugoko. Manidaa ma laisa fihi kadhabatuhu shawahidu limtihani. Kwa hiyo kazi za kishehe kama hivi za hawa mabwana nilioweka huko. Babake huyu alikuwa mtu mkubwa sana, lakini alikuwa mutawadhi, alwari, attaqiyu, lakini darakatun nihiriri, asomesha sana, somesha sana. Moja katika kazi aliyofanya babake, ukienda kijiji cha Katoro hakuna asiyojua Kiarabu. Nimeenda juzi na wanangu hawa, nimewaambia kitu hicho wakabisha. Nikamwambia simamisha gari popote unapoona. Akaisimamisha petrol station. Nikafungua kioo. Mtu alikuja pale katusalimia Kiarabu, katukaribisha Kiarabu, lakini kavaa pensi. Tena Kiarabu tiriri. Unajua Kiarabu sio kile? Wallahi. Yaani kabadilisha kama hii Magomeni yote ni kaifa haluk, kaifa asbahta, manismuka, min aina anta, aina taallamta, hal shabi'ta au lam taakul, tazawwajta wa najabta. Sasa kama huna tena, nilikuwa na doto kambwera mbwera. Kwa hiyo manidaa ma laysa fihi kadhabatu shawahidu. Tumemsikia Sheikh Abdul Halim, Sheikh Abdul Halim bin Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhani, na ndugu yake huyo hapa. Asilimia 99.99 ya kile kidogo nikijuacho nimechukua kwa babake. Kwa hiyo mimi nikimuona huyu hutetemeka. Na sisi watu wa tarika tuambiwe watoto wa mashehe ni nani? Watoto wa mashehe ni mashehe. Sina haja ya kujieleza, huyu ghaniyu na ni taarifu. Kushoto kwake kuna Ustadh Alwi, mtoto wa shekhe. Hebu nisitoe siri moja. Kipitu na Sheikh Rama simameni na Almasi. Nyie mnawezekana mkawa nyie hamnijui. Haya, kaya. Hawa wanangwa wa Zaharau. Mimi nilipotolewa hapa na babangu baada ya kutoka Amu kusoma, nilipita Tanga na wenzangu. Mmoja katika sisi yupo imamu wa msikiti wa Kisumu, Salum Maalim Shuruti Kanjovu ndio jina lake, ni kaka yetu alikuwa. Akasema kabla hatujaenda Dar es Salaam twendeni tukamsalimie Sheikh Ahmad Ayubu. Mimi nikilimsikia tu, lakini nilikuwa simjui. Tukaenda tukamkuta. Nafsi yangu ilimpenda tu, kumuona tu nilimpenda, hajasema chochote, lakini bwana yule kumuona ni kwa kuna watu Mungu amewaumba, ukiwaona tu umekwisha, unawapenda. Na leo nitawapa siri, ukitaka upendo sana usiache kuswali swala alfajiri. Usiende wewe kwa mganga, usiende kwa mtoto. Inna Qur'ana alfajiri kana mashhuda. Mwenyezi Mungu akikutafuta akakukosa katika swala alfajiri, binadamu wote watakukosa katika maeneo yako. Mungu akisema yuko wapi huyu? Mbona simuoni hapa alfajirini? Basi hata jirani yako hakuoni. Mungu anamwambia wengi hatuonekani kwa sababu alfajiri zero. Asante mwamba. Basi Nilipomuona Sheikh Muhammad Ayubu nilimpenda sana, automatically tu, hajaniambia lolote, hajanitongoza, umuona tu. Fa athartuhu fi qalbi, nikamuathiri. Muathiri hapa kwa maana ya kumbakisha, nikamweka, kaja mpaka Dar es Salaam. Kufika hapa, babangu hakutaka kuendelea kuishi na mimi, nyumba ni hii. Akaambia Walidi bwana, hapa sitaki bwana, lazima uondoke. Wapi sasa? Mimi nitakutafutia pahala. Nikamwambia usipate tabu, usipate tabu, mimi mpeleke Tanga. Kweli wapi? Kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Tukakubaliana, tukafunga mithaki, safari ya kwenda wapi? Sheikh Alhadi alikuwa darueshi, hakuwa na kitu, akifanya kazi ya kufundisha na dereva taxi. Wiki nzima anapakia mtu mmoja tena nusu. Tulikaa miezi mitano tunatafuta nauli ya kwenda Tanga, na wakati ule uliza bei gani? Shilingi 60 tu, sio 60,000, shilingi 60 za Kitanzania, 20 20 3. Miezi mitano haipatikani. Yeye akitafuta na mimi nitafuta. Tukakopa bwana mmoja akiwa na mabasi anaitwa Mfamao Uweso Mwenye Juma Bwatu, tukaongeongea naye tukaondoka. Tulifika Tanga bwana, mambo mwenzangu kanibadilikia, hakunipeleka Tamta, kanipeleka kwa baba yake Sheikh Ali Mawa. Tena bibitaqati nafsi, bwana, nimekuja nimekuletea huyu. Mimi bwana, lakini cha ajabu naye pia nimempenda Sheikh Shabani, nikawa niko radhi nibaki pale. Sheikh Shabani ananiambia, Ustadh Hadi, mimi na wewe ni marafiki, huyu ukimwacha hapa huyu atatugombanisha, mtoto wa Dar es Salaam huyu. Sikiliza bwana, ili urafiki wetu ubaki, huyu hapa itakuwa kwa babake, atakuja kula, atakuja kulala, atakuja, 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 lakini kwa malezi huyu mpeleke kwa wale wazee, kwa wale. Nakumbuka mpaka sasa hivi ile peak ya sound ya mzee wangu, kwa wale, anaonyesha vidoleni, akantilia fata Sheikh, tukaondoka kwa miguu, sio pale Ngamiani, Mwakizaro, Mwaki kwa miguu, tukapita Mgandini, tukatokea Mabawa, tukatokea Madina, tukamkuta Sharifu Muhana, Sharifu mwenyewe sio baba yao kina Sheikh Dogo. Kamsalimia, nikafanyiwa fatiha, tukateremka, tukakutana na jumba kubwa hivi Zaharau, ndio sababu ya kuwasimamisha nyie. Akamnileta kwa Shekhe Suleiman bwana, kamsalimia Sheikh Suleiman kana sauti kali, ala Alhadi umekuja? Ambaye nimekuja, nimekuletea huyu sungura, umkate masikio na umpunguze mkia. Babangu alikuwa na maneno hayo, mimi akiniita sungura mpaka amekufa. Sio kule sasa kwa Sheikh Muhammad Ayub. Cha ajabu pia mzee huyu nimempenda. Umenielewa vizuri? Sheikh Suleiman pia naye nikataa. Anawaita wanawe marehemu Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman, Sheikh Mwenye Hamisi, anawaita, anambia njooni muone mwenzenu huyu kaleta kihoja, kamleta mtoto aliozoea kula keki, sisi hatumwezi, mpeleke kule kuna Waburundi wenziwe.
Sallu ala Muhammad.
Ni wake. Mimi namtilia fataha, nikapiga fataha ya ngapi hiyo? Ya tatu. Hizi ni fataha, Ya ngapi? Ya Sheikh Shabani, ya Sharifu Mwana na Sheikh Suleiman Mbwana. Fatha. Ngapiga fatha nyingine. Sasa nawaza naenda wapi tena? Pale tumevuka tu kidaraja, tukatokea kwa nyuma. Pale pale nilipomwona Sheikh Muhammad Ayubu miezi 5 nyuma, nimemkuta pale pale, na wakati ulikuwa ule ule baada ya alasiri. Bwana nimekuja, amekuja bwana, nimemleta huyu mwana. Lakini hapa njiani hapa mzee aliniambia, sasa ukikataliwa huko tunagawana mbawa huku huku, wewe hurudi na mimi Dar es Salaam. Huko ukikataliwa sasa utajua wewe pakwe. Sasa mimi la haula. Kwanza sijui tunakwenda huko. Kweli tukamkuta yule bwana pale. Bwana nimemleta wewe. Basi nenda zako, mwache huyo. Tena nakwambia Alhadi huyu hata akifa nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambia Walidi kafa. Kakaa pale miaka 13. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu sana, huko ungekuwa na viti 800 mngekaa wote nyewe huko. Ndugu zangu sana, kupita kiasi sana, kwa sababu nimepata fatia za babu zenu, wengine za baba zenu. Huyu Abdul Halim babake mimi ndio nilikuwa nikimwendesha na baiskeli, na alikuwa hodari ashuki hata kwenye tiftifu, alikuwa ashuki. Uongo bwana. Mwingine Shihabuddin, simama, nakuona huko. Sasa yule Shihabuddin yule mtoto wa Sheikh Ahmad bin Sheikh Ayubu, ndugu yake Sheikh Muhammad. Na Tanga huko akiwa kazi zake za serikali kabla Sheikh wangu na kule. Sasa mimi nasoma tamta na kula ninapopataka. Si unajua kisa hiki? Hakutosha. Nimekula chakula cha babake. Alikuwa mkali mkali, lakini mimi kwake huwa alikuwa rahimu. Kwa hawa mkija humu mnakuja katika jamii hizi zote hizi ni baraka za wazee wenu, sio mie. Sheikh Ali, karibu sana. Ni dhurufu tu, lakini si kwamba si jitanga na kutupa. Na wajua nakuja maulidi ya Makuzaro, lakini pia nakuja maulidi pale Ngamiani. Nikija mara zote hapa katikati tena kwa mambo, lakini mambo nimesimama kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awarudishe majumbani kwenu myakute yale mlioyawacha yako mazuri zaidi kuliko vile mlioyawacha. Natamani niwaambie mjisikie mko nyumbani, lakini sijui majumbani mwenu mwafanyiwa nini. Sasa hicho ndio kitatia na sasa hivi inshallah tutatoa baraka, tutatoa kisha baada ya baraka tutakuwa na dhikri tawasuli milango hiyo miwili.
Wapenzi watazamaji, kwa Walidi pamoja na tumefikia mwisho tupo hapa mtaani Mchanga Abdallah Muhimu.
Atakayebaki tutabaki naye, atakayekwenda nyumbani kupumzika, tukutane kesho tuhitimishe jambo.
Kesho ndio kilele cha hadhara.
Al-umuru, mambo zingatiwa.
Online itakuwa live kama leo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na dua yake, nimeruka Sheikh Mahmud, sijakutaja, simama huyu Sheikh Mahmud Msham penda kuliko wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uongo bwana. Kawaambia msipokwenda basi mtafuteni mtu mwingine, baba yao, na yuko Marekani, sijawahi kumuona hata siku moja. Uongo, sijawahi kumuona yule mzee, lakini ananipigia simu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, mpaka wamekuja hao hapa katikati, sijui walipotea, nikamwambia hawajafika. Walivyoingia sasa wamekuja sasa, basi wamepata radhi zangu, kaeni. Na ni mashehe wako Malindi na wametualika hiyo shughuli, inshallah tupata nafasi sote twendeni. Simama Sheikh Abdurrahman. Huyu Sheikh Abdurrahman bin Sheikh Muhyiddin Al-Qadiri. Huyu kama mliwahi kumuona Sheikh Muhyiddin Al-Qadiri, muridi mkubwa wa Sheikh Muhammad Nasr.
Babake huyu ndo alokusanya zile nyiradi zote akazitia katika kile kitabu kinaitwa nini?
Adhkarul Awrad.
Adhkarul Awrad. Mnasoma zile Allahu ya Allahu sijui nini. Babake ndo alifanya kazi hii. Chuma hiki nacho akaacha. Basi tia Fatiha Said, tuombe Mungu tukutane kesho.
الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال. الفاتحة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى ما نوى عبادنا الصالحين وإلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة. بسم الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت تعلم بنا وخبير. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم أصلح من وليته أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن والمحن والطعن والطاغون ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة، من دارنا هذا خاصة، من مدرستنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، وهذا الجهد عليك تبلان، وإنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحبل الشديد والأمر الرشيد. نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين شهود الرقع السجود والموفين لك بالعود، إنك غفور ودود وأنت تفعل ما تريد. سبحان من تعز بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا يبغي تسبيح إلا له، سبحان ذي القدرة الكرم، سبحان ذي الجلال الإكرام، سبحان الذي إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. يا ميسر كل عسير، يا ميسر كل عسير، وتيسير عليك يسير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Kuna watu wawili sijawataja, sitolala. Wa kwanza kakaangu Sheikh Hassan bin Sheikh Abubakar Mwinchuma, Gaddafi ladhi, kakaangu mtoto wa Sheikh Abubakar Mwinchuma, yeye ndo alikuwa mwalimu wangu wa kwanza. Lakini na ndugu yangu Sheikh Abdalla Mkumbira aka Mwogo Mchungu. Sheikh Mwogo Mchungu anasema watu ambao hawatopata nauli za kuja kesho wamuone yeye leo sasa hivi.
Eh,